Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe I4G. Leo nimetokea na kijana fulani hivi amazing sana kama unavyomuona na bimdada fulani, kwa majina watakwenda kujitambulisha wenyewe kwa kachonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuaje?
Ah, fresh bro.
Uko poa?
Yeah.
Harakati mnyama.
Sana tu. Yeah.
Oh, inakuaje?
Fresh.
Uko poa?
Mm.
Kinyonge sana.
Ah, mimi sio mnyonge.
Da.
Mm.
Mpole fulani hivi.
Mm.
Okay. Labda tungependa tukufahamu kwa majina, hivi ni nani?
Yeah, kwa majina mimi naitwa Chita 19.
Chita 19.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Hilo jina lilitokana nini?
Yeah, hilo ni jina ambalo nilipewa tu toka zamani. Sio tu kwamba niseme nimepewa.
Yeah.
Nilipenda mimi mwenyewe.
Ulipenda.
Yeah.
Yeah.
Ni kitu ambacho nakikubali sana.
Chita.
Yeah.
Au sio?
Of course.
Nakubali. Oh, na labda tungependa tukufahamu kwa majina, hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Yali.
Nani?
Yali.
Yali.
Mm.
Yali ina maana gani?
Ah, Yali mimi sijui hata maana yake, maana nimepewa na bosi.
Bosi.
Mm.
Ndo akaamua kuita Yali.
Mm.
Uje kumuuliza?
Ah ah.
Okay. Kwa nini sasa?
Ah, yaani nimepitiwaga tu, sikumuulizaga.
Kumuulizaga Yali.
Mm.
Ukalipenda.
Ya, na mimi nikalipenda.
Au sio? Yali.
Mm.
Yeah. Labda tungependa tufahamu kundi lenu linaitwaje?
Yeah, kundi letu linaitwa Traders Music.
Traders Music.
Yeah.
Ilianza mwaka gani?
Yeah, Traders Music haijawa na mwaka au tuseme miaka mingapi, no. Traders Music ni ya siku hizi tu. Yeah, of course.
Okay. Mwanzilishi wa kundi ni nani?
Mwanzilishi wa kundi hili ni mimi hapa.
Wewe hapo.
Okay.
Ukamshirikisha nani na nani ili ije kuwa Traders Music?
Traders Music kwanza nilimshirikisha ndugu yangu anaitwa Rati, ndo tukaungana tukasaidiana mawazo, likawa ni jina ambalo tulilolipenda sisi wote kwa umoja, maana Traders Music naelewa mimi mwenyewe na najua maana yake nini Traders Music.
Yeah. Maana yake nini?
Maana Traders Music ni wafanya kazi, wafanya biashara wa muziki.
Yeah.
Yeah.
Ndio maana yake.
Yeah, okay.
Au sio? Labda ningependa kufahamu kwa nini ukaamua kumshirikisha mpaka mwanamke kwenye kundi lenu au bendi la muziki?
Yeah, kwanza niseme Traders Music sio kundi, Traders Music ni lebo.
Lebo, yeah.
Yeah, huyo ni mtu anaimba peke yake na mimi naimba peke yangu, na kuna jamaa mwingine amboga tunaimba naye ila amepata matatizo kidogo hajaja.
Yeah.
Of course.
Au sio? Kwa nini sasa mkaamua kumtia mwanamke kwenye lebo yenu hii hapa?
Yeah, cha kwanza nilikubali kazi yake na nikamfuata nikaongea naye. Yeye pia alikuwa ni mtu ambaye yuko tayari sana kufanya kazi ya muziki.
Okay.
So nilipenda kazi yake na ndio maana nimemhitaji kwenye kazi yangu ya muziki.
Au sio?
Nikamunga kwenye label ya Traders Music.
Yeah, unyama sana.
Sana yani. So unajua tena.
Nakubali hiyo. Yeah. Au sio? Tunaamini au tunaelewa bimdadas wengi wanajikita sana kwenye mambo ya kwaya. Lakini tunakuona wewe umeingia kwenye Bongo Flava. Unahisi ni kitu gani kilikushawishi sana mpaka uanze kuimba Bongo Flava?
Ah, kwanza mi Bongo Flava ilikuwa ni ndoto zangu.
Okay.
Mm.
Ndoto yako.
Ya, ni ndoto yangu mimi.
Yeah. Labda unahisi ni nani aliyekupelekea mpaka ukafikia malengo yako ya kuanza kuimba Bongo Flava?
Ah, niseme ni kakaangu.
Kakako.
Mm.
Kakako nani?
Anaitwa Chita.
Chita. Ah, kumbe nyinyi ndugu.
Yeah, zini ndugu ndio yake.
Ndugu kumbe.
Yeah.
Ah, naona mnafanana. Kwani ukaamua kumshirikisha dada yako jamani?
Ndio maana nimekuambia hapo awali kwamba ni mtu ambaye nimefurahia na kazi yake na ndio maana nimeona yeye nimuingize kwenye kundi.
Da. Ah, kwa sababu sio rahisi mtu kuwa na dada yake kwenye lebo moja zan wakawa sambamba, kwa sababu tunaelewa mtu akikaa na ndugu yake kwenye kundi au lebo fulani, waga ni hapa na hapa hivi, hapa na hapa hivi. Uhisi kama itawahi kutokea hiyo kitu?
No, hicho kitu ni bado sijakihisi, maana mimi naangalia ni mtu ambaye ni sister yangu kabisa damu damu. So usifikiri kwamba ni sister labda ni mtoto wa shangazi na mjomba.
Yeah.
Hapana, mimi ni sister yangu kabisa, baba mmoja, mama mmoja, Ndio hivyo.
Mama mmoja au sio?
Yeah.
Ah, da, nakubali sana.
Ndio hivyo.
So kwani ukaamua kumuingiza dada yako kwenye game?
Dada ni mtu kwanza alikuwa anaipenda sana game ya muziki.
Okay.
Ya, kila nikimuona ni mara nyingi hata akiwa anaosha vyombo anaimba, anaimba.
Yeah.
Sasa nikawa napendezwa na sauti yake kwanza na anavyoimba, kwanza ni mtu ambaye anajua kuandika.
Yeah. Au sio?
Ndio. Na nikapendezwa naye tu, nikawa namuita kwenye zoezi zangu, tunapiga naye zoezi pamoja, nikamwambia mwenzangu ambaye niimbaga naye kwa sababu mimi ni sio wa kundi, ikabidi nimkutanishe mwenzangu naye nimwambie kuhusiana na Yali.
Yeah.
Of course.
Au sio?
Yeah.
Labda nyumbani akuletea uzunguzi ule, sijui unamuingiza mtoto wa kike kwenye masuala ya sanaa, labda atakuwa muuni, mambo kama nayo kutokea.
Yeah, ni kwema kwamba hayo ni mambo ya wazazi.
Yeah.
Familia kama familia waliongea hayo maneno, ila sisi tuliwaomba.
Yeah.
Kufuatana na jinsi mimi kwanza kaka niko pale, Walichukua ule uaminifu kwamba hakuna chochote kitakachoharibika.
Au sio?
Yeah.
Wewe kaka uko pale lakini hutajua ngo zake. Anacheza ngo gani? Wasanii.
Ya sasa hiyo ni akili yake kupenda kuharibika, na maana sisi kama sisi Traders Music tunasha nanili tuna mambo yetu waga tunayapanga kama sheria.
Yeah. Yeah.
Kwa akienda kinyume na sheria basi adhabu ipo, faini zipo. Kwa hiyo nikisema kwamba eti atembee kinyume au aende kinyume na mimi kwa sababu kuna upande wa kazi na kuna ukaka.
Au sio? Yeah.
Kwa hiyo nikiwa kwenye kazi waga niko kwenye kazi, nikiwa kwenye ukaka waga niko kwenye ukaka.
Au sio?
Yeah, of course.
Sherehe fuate mkondo.
Ndio hivyo yani.
Okay?
Yeah.
Yes bane, inakuaje? Unyama ni mwingi sana leo, ni full my story na Traders Music, au sio? Niko na Nelly Yali, niko na Yali pamoja na Chita 19, au sio?
Yali.
Leo ni maunyama ni mengi sana, au sio? Jana tulifanikia kuona ushuhuda wa kijana wetu Dalton Gwiji. Alishuhudia mengi sana ile ya msingi aliyoyapitia. So labda ningependa kuuliza swali moja. Hivi unaamini kazi na dawa?
Ni kweli kazi na dawa.
Yeah.
Yeah, ndio huo ni msemo kabisa wa Waswahili, hata wahenga walisema kazi na dawa.
Unaamini kabisa?
Hiyo ni kweli, kazi na dawa. Hata pale wanavyofanya kazi zao pale ni kazi na dawa tu.
Yeah.
Of course.
Kwa unaamini katika hilo?
Naamini yani, ila kwangu sio sana.
Sio sana, lakini ipo, au sio?
Yeah. Yeah. Ndio.
Mambo yale yale yapo kabisa,
Yapo ila kwangu sio.
au sio?
Yapo ila kwangu sio kabisa.
Kidogo tu
Hata kidogo haijaingia kwangu.
haijaingia kivipi?
Never. Maana mimi ni mtu ambaye najiamini bro.
Hujiamini, au sio?
Sana yani. Yeah.
Japokuwa na kujiamini unaweza ukawa na melody kali, kila kitu kikali, lakini kama hujazunguka hivi utoboi, eh? Kama Dalton Gwiji anakuambia alizunguka sana mpaka akafikia hatua akatoboa, alizunguka, alihaso. So kwako vipi?
Ya kwanza ndio maana nikwambia mimi ni mtu ambaye najiamini katika kazi yangu na nyota yangu najua iko fresh na inang'aa.
Yeah.
So mpaka nizunguke never, siwezi nikafanya kitu kama hicho. Labda ije itokee, lakini kwangu sijawaza kitu kama hicho.
Yeah. Lakini kitokea mnafanya
Hata ikitokea labda wenzangu wakifanya, ila mimi kwangu never.
never, au sio?
Yeah. Yeah.
Au dada, unaamini katika kazi na dawa?
Ya, naamini.
Unaamini au sio? Nakubali vyako, unaamini katika kazi na dawa, ila kaka yako aamini sana huko.
Ila kuna kazi na dawa, kweli kuna kazi na dawa. Kama hii ya mziki hii. Hii ya mziki lazima ina dawa yake.
Yeah.
Ila sio dawa ambayo unafikiria wewe, labda inaweza kuwa waganga.
Mimi nafikiria nini?
Wewe. Mimi naona kama wewe unafikiri hivi ya Dalton Gwiji.
No, mimi nafikiria kazi na dawa. Dawa yangu mimi ni kujituma. Wewe unafikiria nini? Labda ungetuelewesha vizuri. Yeah.
Mimi nilikuwa fikiri unaongelea mambo nani, masuala ya dawa dawa, madawa dawa hivi eh.
Ya Dalton. Ya Dalton. No. Kwa wewe yako dawa itakuwa ni ipi kwenye sanaa au mziki wa hapa kwetu?
Yeah. Dawa yangu mimi. Mi dawa yangu mimi, dawa yangu tu ni kujituma kwenye mziki.
Au sio? Nakubali sana. Yeah, labda utegemee siku moja kuwa navaa vimini kwenye video clips au kwenye video ambao utakuwa umefanya kazi, I mean inahitaji uvae vimini.
Nitavaa.
Utavaa?
Eh.
Au kumbuka na kaka yako hapa.
So yani hata nikiwa na kaka, maana tambua tupo kwenye kazi.
Yeah.
Kazi haingalii undugu wala nini.
Yeah.
Yaani kazi ikiamua kazi vaa hivi nitavaa, ila so vimini sana.
So vimini sana lakini kihitaji unapita navyo.
Eh.
Au sio? Labda ukihitajika kucheza kama video queen kwenye msanii fulani anakushirikisha, unaweza ukafanya hiyo kazi.
Kweli mimi naweza nikafanya hiyo kazi, ila ruhusa kwanza itoke kwa CEO.
Au sio? Brother.
Yeah.
Brother toe ruksa. Nakubali sana.
Yeah, ndio hivyo.
Yeah. Kwanza brother, tuliona mmeachia ngoma hapa inaitwa SMS. Kwanza idea ilitokana nini?
Yeah, kwanza aliyetoa hiyo idea ni bosi wangu.
Yeah.
Ndio aliyetoa hiyo idea SMS.
Yeah.
Tuipige, yani tuifanyie kazi.
Aha.
So ni idea ambayo yani iliniingiza na mimi kabisa nikubali na ilikubalika kabisa. Yeah, of course.
SMS.
Yeah.
Au sio? Labda tungependa tufahamu au tufahamishe mashabiki SMS ilikuwa inahusiana na nini?
Yeah, SMS hiyo inahusiana na mdogo wetu founder.
Yeah?
Yeah.
Founder TZ.
Okay.
Okay? Mlikuwa mtumia ujumbe gani mle ndani?
Yeah, huu ujumbe tuliomtumia sisi ni ujumbe ambao tuna switch ni kwa founder tu peke yake. Yani ni SMS ambayo tunaituma kwa founder ili imfikie mhusika.
Yeah.
Yeah.
Yani Founder ni kama njia yani.
Mhusika.
Aha.
Okay.
Kama wahusika wapo wengi kwenye hiyo.
Mhusika nani?
Yani hata ukisikiliza ngoma utawasikia ni wahusika wametajwa mle. Of course kama hivyo.
Au sio? Founder ni kama njia tu mle ndani. So kwa nini mkaamua kumtumia Founder?
Okay, kama ndo mtu ambaye tulimuona ndo wa kwanza kufika sehemu ile, ikabidi tutumie hiyo njia. Na ndio maana tulifanya kitu kama hicho.
Labda mliona nini ndani yake mpaka mkaamua mumtumie?
Nyota yake iko fresh na kitu alichokifanya kimekubalika sana kwa kila mtu, nikabidi na sisi tuingie hapo hapo, ila sio kwamba tu tumeingia kwa kufanya kazi yake kama ile aliyofanya, pana. Ibidi tutumie na sisi njia ili tujulikane kwamba sisi yeye, yani yeye kule alipo ni mwanamuziki na ajua kwamba huko kuna wengine ambao wapo juu.
Kuna yeah.
So ndo nilikuwa nataka ujumbe kama huo wafikie wale watu ambao wako pale waliompokea Founder.
Yeah.
Of course.
Labda anaweza akaangalia mazingira, kumebaki wengine huko.
Yaani nyuma alipotoka Founder kuna watu wengine sana wana kazi nzuri na wana vipaji. Kwa hiyo nyumbani kuna vipaji.
Yeah.
Of course.
Ulitaka kumaanisha mle ndani.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Labda ungemwambia popote alipo aweze kusikia.
Founder.
Yeah.
Popote alipo kwanza amsikie brother yake anaongea na anahitaji msaada wake, na ujumbe hii kama hii SMS ambayo niliyomtumia aufikishe kwa wahusika.
Yeah. Au sio?
Of course.
Yeah.
Ndio.
Labda kuna lolote ungependa kuambia mashabiki kuhusiana na the first, kuhusiana na swala la kazi na dawa, na cha pili neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki, niseme kwamba mashabiki wetu wasubirie vitu vikali sana tulivyoviandaa.
Yeah.
Pia usisahau kusubscribe channel ya Traders Music.
Okay.
Of course.
Yeah.
Asante.
Neno lolote kwa wasanii wanaoamini kuwa kazi na dawa.
Neno lolote kwa wasanii wanaoamini kwamba kazi na dawa, wapambane.
Yeah. Wapambane na dawa.
Yeah. Wapambanie tu kazi zao na dawa hiyo.
Na dawa. Au sio?
Yeah.
Lakini unaamini hapo sana.
Yapo sana, si hata ile dawa ni kwamba sio tu kwamba dawa ndio hivi unatumia uchawi.
Yeah.
Sio dawa, kujituma nako pia ni dawa.
Au sio? Nakubali sana.
Hiyo ni kweli.
Da.
Yeah.
Yeah. Sister, neno la mwisho kwa mashabiki.
Yaani wao wategemee vitu vizuri kutoka kwetu.
Yeah.
Na chengine,
Yeah.
yaani wao wanatusapoti tu.
Yeah. Awesome.
Tupo kwa ajili yao.
Au sio? Okay. Labda tungependa tusikie ladha kidogo ya dada pamoja na brother hapa, tusikie ladha yao ikoje kwenye muziki, au sio bana? Unaweza kutupatia kionjo kidogo hapa?
Asante sana.
Yeah, mic yako hiyo.
Ya KK inaitwa Cheetah 19. Ati njoni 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 tumebarikiwa njoni njoni. Njoni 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 tumebarikiwa njoni. Anamlifosi nipotee ila baba iko na mimi. Akidume na simama milele ndio niamini. Baba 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 barikiwa na wana baba baba. Yeah, okay. Kama hivyo ndugu yangu.
Au sio?
Yeah.
Ladha hiyo hapo tumeionja, unasikiaje hiyo? Kwako sasa tupe kionjo kidogo au ladha ya ngoma fulani ambayo ushawahi kutoa pale.
Odali, wewe ndo moyo wangu, mimi ndo pacha wako. Amini usiwaze kukuacha wewe uwe peke yako. Kurumbana rumbana mimi siwezi mwenzio, yani kama hivyo.
Au sio? Maonyama ni mengi sana. Nakubali sana ndugu zangu, hao niko na my family. Au sio? Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka I4G. Behind camera niko na mwanangu Zege, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.